Kulingana na matakwa ya Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa, kila nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa na hasa wale ambao wameridhia mikataba ya kimataifa kuhusu haki za binadamu wanatakiwa kila baada ya miaka 4 kutoa ripoti, kutoa taarifa ya nini kimefanyika na kufanya tathmini ya nini kimefanyika katika miaka hiyo 4 kuhusu utekelezaji wa kulinda haki za binadamu. Kwa hiyo kwa siku tatu hizi kuanzia tarehe 10 mpaka leo tarehe 12 tumekuwa tunakutana na wadau husika. Kwa maana kwamba siku mbili za kwanza tarehe 10 na tarehe 11 tumekutana na wadau kutoka serikalini, lakini leo siku ya tatu tunakutana na wadau kutoka asasi zisizo za serikali. Kwa hiyo tunachukua maoni yao na wenyewe ili tuweze kuboresha taarifa yetu. Kwa sababu tunataka kwamba mwisho wa siku taarifa iwe ni yenye ukweli, yenye uthibitisho nini kinachosemwa, kwa sababu mwisho wa siku chochote tunachofanya ni kwa malengo ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inaenda inasonga mbele na kutokushutumiana kusipokuwa na sababu yoyote maalum.
Kwanza nianze tu kwa kusema kwamba wote tunajenga nyumba moja. Tunajenga nyumba moja kwa ajili ya taifa letu. Kimsingi hii taarifa tunachokiangalia ni uhalisia, yani taswira ile halisi ya nchi yetu katika kuangalia hali halisi ya masuala ya haki za binadamu, yani ile ulinzi wake, uhifadhi wake na vile tunavyotetea. Tuseme tu Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inatumia mkakati huu kwa kukutana na wadau mbalimbali ikiwepo wa serikali pamoja na asasi zisizo za serikali. Ambacho nashukuru katika nani ambacho tunachokifanya kuwa ile kwa pamoja itasaidia mwisho wa siku wote data zetu kutokinzana, kwa maana tunakuwa tunaelekezana, maana maeneo ndo hayo hayo hayana tofauti, na ndio maana tunasisitizia swala la uzalendo. Haipendezi ukazungumza swala fulani, maana tunavyozungumzia hizi haki kuna haki za kijamii, haki za kiutamaduni, za kiuchumi, ambapo pia tunatakiwa tuangalie mambo mazuri ambayo serikali yameyafanya. Na kama kuna changamoto basi tunaelezea kwa namna gani ile kwa kutoa mapendekezo yanayotakiwa kufanyiwa. Kwa hiyo hivi kukuja wote kwa pamoja tunakuwa na mlengo mmoja, tunakuja mwisho wa siku kuwa na takwimu mmoja ili kuleta taswira halisi katika nchi yetu.
Kwanza nikiri kwenye ripoti ambayo sasa leo tunaifanya mapitio na kuipitisha, imetaja eneo muhimu ambalo sisi imetutaja watu wenye ualbino. Na hasa kama utakumbuka miaka ya nyuma kulikuwa na hali kidogo ambayo ilikuwa inaleta hofu, lakini kwa mashirikiano ya karibu na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na kazi kubwa iliyofanywa na tume pamoja na serikali, asasi za kiraia, vyombo vya habari na wadau wengine wa kijamii, tunasherehekea leo kwamba hali ya ulinzi na usalama wa watu wenye ualbino umeimarika. Hilo la kwanza. Lakini ushiriki wa watu wenye ualbino kwenye shughuli za kijamii umerejea katika mazingira ya kawaida, kwa sababu sasa wana uhakika na hali ya usalama wao. Na sio kwamba hali ya usalama imekuja na kuimarika kwa sababu tu imekuja, ni jitihada ambazo zimefanywa na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Lakini pia tume katika vikao vyetu mbalimbali tulikuwa tukikaa pamoja na tume kupitia hali ya haki za binadamu kila kipindi, kila mwaka. Tulikuwa tunaangalia pia hata ushiriki na ushirikishwaji wa watu wenye ualbino kwenye masuala mbalimbali. Kwa hivyo kupitia mapendekezo mbalimbali sasa hivi tunaona hata uwakilishi wa watu wenye ualbino kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi na vyombo mbalimbali vya kiutendaji katika serikali. Kwa hiyo haya yote yanatokana na jitihada kubwa na kazi kubwa iliyofanywa na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora.
Kwa jina naitwa Thabit Abdallah Juma, natokea Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar. Ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo iko kule Zanzibar, nafanya kazi Unguja na Pemba. Kwanza ni shukuru kwa niaba ya ofisi na asasi nyingine zisizokuwa za kiserikali za Zanzibar, Tanzania kwa ujumla kwa kupata mwaliko huu kutoka Tume ya Haki za Binadamu Tanzania kwa kuona umuhimu wa asasi zisizokuwa za kiserikali katika mchakato huu ambao unaendelea wa kuandika ripoti ya UPR ambayo tunasema Universal Periodic Review. Hii ripoti kwa kweli Tume ya Haki za Binadamu imeona ni muhimu kuwepo sisi. Na sisi tunaona ni faraja kwetu sisi kwa sababu tunaamini kinachoandikwa sio kwa tume bali ni kwa Watanzania wote. Kwa hiyo Tume kama tume hawakuona kwamba wakae wao kama tume au washirikishe na serikali tu, lakini waliona umuhimu wetu sisi asasi zisizokuwa za kiserikali. Kwa hiyo sisi tumepokea na tunajitahidi kutoa kile ambacho sisi tunakiona kizuri ambacho kimefanywa na tume na serikali kwa ujumla, tutakizungumzia kwa uzuri wake na kupongeza, lakini pale ambapo tunaona bado kuna changamoto, kunahitajika kuboreshwa zaidi kwa maslahi mapana ya nchi yetu na kwa raia wa nchi hii, basi hatutoacha, hatutoficha, tutatoa mchango wetu kwa ajili ya kuboresha zaidi.